Za leo mashinani awamu ya pili na mie wako Lofty Matambo. Wakazi wa kijiji cha Ng'ope, kata ndogo ya Konyango katika eneo bunge la Ndhiwa, kaunti ya Homa Bay, wamepigwa na butwaa na kuachwa na majonzi baada ya mama mmoja kumuua kwa kumchinja kwa upanga na kukata kichwa cha mtoto wake mdogo mvulana mwenye umri wa mwaka mmoja kwa madai kwamba alikataa kunyonya. Taarifa zinasema kwamba mwanamke huyo kwa jina Night Akoth Otieno mwenye umri wa miaka 23 alimkata kichwa mwanawe kwa kutumia upanga usiku wa kuamkia jana wakati mumewe akiwa hayuko nyumbani. Kulingana na majirani, yamkini mtoto huyo hakuwa anajisikia vizuri na alipokuwa akilia, Akoth alijaribu kumnyonyesha na alipokataa kwa hasira alimweka kwenye kiti na kisha kunyanyua upanga na kumkata shingo na kuondoa kichwa chake kabisa. Majirani waliofika hapo walimshika mama huyo na kumfunga mikono na kisha kutishia kumuua kabla ya kuokolewa na naibu wa chifu wa eneo hilo Gabriel Nyatame aliyekabidhiwa katika kituo cha polisi cha Ndhiwa baadaye. Kamanda wa polisi katika eneo hilo Robert Aboki alisema kwamba mwanamke huyo anazuiliwa na polisi kwa sasa na atawasilishwa mahakamani hapo kesho ili kujibu mashtaka ya mauaji. Na mtazamaji, haswa Knight anawasilishwa leo mahakamani ili kujibu mashtaka hayo ya kitendo ambacho alikitimiza usiku wa kuamkia jana. Na kwa mujibu wa taarifa hiyo ndipo tumewalika wageni wetu studioni ili kujadili changamoto za uzazi. Tunajua labda ni kisa kimoja, hatujui kilisababishwa na nini, lakini tunachojua ni kwamba huenda kulikuwa na matatizo. Studioni niko na Daktari Susan Gitau, haswa kwa njia ya mtandao, njia ya Zoom, na Dina Chepkosgei, mwanasaikolojia huyu wa Still Amam. Tuko naye studioni. Asanteni sana wanasaikolojia wangu kwa kufika. Moja kwa moja tuanze nawe Daktari Susan, mchango wako kuhusiana na kisa hiki, huenda ni kitu gani kilisababisha labda Knight kutoa uhai wa mwanawe, kabla kuangalia vyanzo vya changamoto kama hizi?
Asante sana Lofty kwa kunialika leo. Kwangu ninaweza sema mara nyingi kina mama wanapopata mimba huwa wanaenda ile tunaita antenatal clinic, lakini pale tu huwa wanashughulikiwa kuangalia kama mama ako na afya ambayo ni bora ndio aweze kupata yule mtoto. Lakini mara nyingi sioni kama kuna kuanga na ule utaratibu wa kuangalia kama mama anaweza kuwa na amepungukiwa labda kwa afya ya kiakili ama ile tunaita psychological assessment. Kwa hivyo unaweza pata mama tu ameenda amebarikiwa na mtoto, amepata mtoto, lakini hakuna yule mtu ambaye ametambua kama huyu mama ako sawa. Hata kwa wakati huu tunangoja ripoti tuweze kuelezwa kwa nini mama alifanya yale, lakini ni muhimu kuwa kujua kuna ile tunaita postpartum depression, kwa Kiswahili sijui tuiteaje, Lofty, utanisaidia pale. Unaweza pata mama alipopata yule mtoto kuna mambo ambayo yalimpata, mawazo ambayo yamemsonga, na kuna mambo pia yanaweza kuwa yamemzingira pale nyumbani. Hatujui hali ya yule mama, na ndio ni muhimu sana kufanya utafiti kamili ndio tuweze kujua nini ilisababisha mama afanye yale, kwa sababu kina mama ambao wanapata postpartum depression, tuseme wiki 6 baada ya kupata yule mtoto, unaweza pata hata anachukia yule mtoto, unaweza pata ako na hasira ambazo zimezidi, unaweza pata hata yeye mwenyewe anahisi kujitoa uhai, unaweza pata kuna mambo mengi ambayo hawezi kufanya kama venye mama wengine labda ambao hawana shida huwa wanaweza kufanya, hata kumlisha yule mtoto. Hebu imagine huyu mama ati mtoto amekataa kunyonya, amkata shingo, amemuua. Kweli kweli, Lofty, ukiangalia huyu mama mawazo yake ni mama mgani huyu? Kwa sababu kina mama wamepewa homoni moja ambaye wanaume hawana, tunaita oxytocin.
Aha.
Ile unaona unapenda mtoto wako, unamtunza vizuri. Huyu mama ni gani? Ni nini imefanyika katika akili yake? Ni nini imefanyika katika ubongo wake? Ni nini imefanyika? Kwa hivyo mimi ninaweza sema most likely ni postpartum depression, ama inaweza kuwa pia alikuwa pia amepungukiwa afya ya akili hata hapo mbeleni, ama kukue kuna mambo amepitia magumu sana, tunasema ile kiwewe ama trauma, ndio huyu mama aweze kutenda ule unyama ameutendea mtoto wake.
Na
Ni nini hiyo inakusonga?
daktari shikilia hapo hapo, naona umebashiri hiyo postpartum depression ama msongo wa mawazo baada ya kujifungua, lakini hebu nimlete Diana. Mbali na msongo wa mawazo baada ya kujifungua kama alivyotaja Daktari Susan, ni vitu gani vingine? Maanake katika shirika lenu la Stella Mom vinakuja vingi sana, labda vya aina hii ama hata zaidi. Ni sababu zingine zinaweza sababisha mama kufanya vitu kama hivyo, ama ni matatizo gani mengine mnapambana nayo pale Stella Mom?
Mambo ya postpartum depression huwa pia inatokana na ile hali ya kuna zile hormones ambazo huwa zinakuwa produce mama akiwa mjamzito, na pale anapojifungua huwa kuna upungufu wa hizi hormones ambazo huwa inawezesha kwa pregnancy ya mama iwe na afya. So kwa hiyo fluctuation, yani upungufu, huwa ina destabilize mood za kina mama, ya hisia zao, alafu hapo ndio unawapata kuwa wanakuwa na changamoto ya ku adjust kwa hiyo hali ya kuchunga mtoto pale nyumbani. Kunaweza kuwa na pia changamoto tofauti kwa familia, kwa jamii, pia hali ya kukuwa na magonjwa ya afya ya kiakili ambayo haikuwa imejulikana hata akiwa mjamzito, hata kabla ya kuwa mjamzito. So kuna mambo mengi ambayo yanaweza kuchangia kwa mambo ya postpartum depression ambayo inaanza way before awe mjamzito.
Na kabla labda tuseme matatizo yalikuwa hayo ya msongo wa mawazo baada ya kujifungua kwa huyu mama Night, eh? Tuseme ni matatizo gani mengine ambayo labda tunaweza kuyaangalia kabla ya kupata ripoti ya daktari?
Matatizo mengine ambayo tunaweza kuyangalia ni mambo ya jamii, ndoa yake, pia pregnancy yake ya kwanza, kama kuna watoto wengine, pregnancy yake ya kwanza ilikuwa aje, njia yake ilikuwa aje. Pia na mambo ya afya ya akili ya jamii kwao, kutoka kwao. Pia mambo ya afya ya akili inatokana kwa pale ambapo alikuwa amelelewa. Na pia daktari aliongelea mambo ya trauma. Kunaweza kuwa na uwezekano kuna kitu traumatic imefanyika kwa maisha yake for the past one year ambayo pia inaweza they can look into it kwa mambo kama ya counseling. Yeah.
Ili aweze kufanyiwa sasa vitu kama vile vya kufanyiwa labda ushauri pale. Nimlete Daktari Susan hapa. Kisaikolojia najua labda watu wengi sana hawajaangalia hili swala kama mlivyotaja, maana matatizo yote ambayo umeyagusia yanakuja pale katika kisaikolojia, awe aliteswa, awe labda ana sonono ambayo alikuwa nayo, ana kiwewe ambacho mmekitaja pale. Je, mnaona kwamba hawa mama wanashughulikiwa vilivyo ama nani nafaa kuangalia ili wasifike katika kiwango hiki cha postpartum depression?
Asante sana Lofty, na nilikuwa nimetaja hapo awali nikasema tunapoenda pale kuwapatia antenatal clinic services, sijaona mama ambaye saa hii labda kuna hospitali wanaweza jitokeza wakati huu atuambie, ambaye anaambiwa sasa enda uone counselor ako pale kando. Na huwa inaniuma sana Lofty, maanake hii nchi yetu tunaweza na tunaweza kuweka washauri na saha pale katika hospitali. Usisahau kuna watu wengine kina mama huwa wanabakwa, anapata ile mimba. Wakati huu tu kuna wengi 23 years old, si ati ni mama mzee huyu, angali tunaweza sema ni msichana. Kulingana na mimi venye nimeona mawazo yao yanakuwa siku hizi, ninaona mpaka mtu wa 25 years kupata mtoto anatakiwa apate support kubwa kuliko pale awali. Usisahau pale hospitali kuna changamoto nyingi, upate wale tu wauguzi pia wako na shida zako, wanakusukumia we mama mjamzito. Unaweza pata pia penye umesikia mwenzangu psychologist akisema, unaweza pata pale pia, tuseme kama ameoleka huyu, hatujui, hatujapewa hiyo taarifa. Unaweza pata pia pale nyumbani kuna changamoto. Usisahau zamani kulikuwa mama mjamzito alikuwa anatunzwa sana. Leo hii sijui kutunzwa kule kumeenda wapi, sijui kumpenda yule mama kumeenda wapi. Na ulipokuwa unapata mtoto, ulikuwa na jamii imekuzingira pale inakusaidia.
Naam.
Wakati huu tuseme wewe ni peke yako, hatujui kama alikuwa peke yake, hana hela, hana hata mtu wa kumsaidia, ako na mawazo mengine yanamsonga, ama mambo mengine ambayo yanamzingira. Na hayo ninaomba yachunguzwe kabisa kabla tutoe kauli kuhusu huyu mama.
Naam, Susan, daktari umetoa hoja nzuri, maana hizo enzi alikuwa mama mkwe Anatoka kwake anakuja kukaa nawe kwa kama mwezi mmoja, anakupikia vinono, makuku pale, supu na kadhalika. Siku hizi huyu mama anajifungua na wiki ijayo anatakikana kurudi kazini na kadhalika. Sijui turudi kule tulikotoka ama usasa uendelee, na kama utaendelea tuwasaidie vipi hawa kina mama kabla kuja kwa Diana?
Nani? Okay, asante. Mimi ni kusema ushauri nasaha uzingatiwe kila mahala. Juzi nimeenda kwa familia ya Warungi, nani amerudi pale kujua hiyo familia inaendeleaje? Nakwambia, nikisema ushauri nasaha uzingatiwe, na sana sana tupewe nafasi washauri nasaha. Tuko mashinani, tuko katika pembe zote za nchi ya Kenya, na unaona familia zinasabaratika, familia zinaumia, jamii inaumia na taifa linaumia. Jameni, mwenye kusikia asikie saa hii. Sasa huo ni uhai umeenda. Nani anatakiwa afe? Ukishafika duniani unatakiwa ukue vizuri na wewe upate kutimiza ndoto zako. Lakini sasa mauaji ambayo imezidi katika nchi ya Kenya, tusipoamuka tufikirie wenzetu, tunafa, tunakufa, tunaisha.
Naam, daktari shikilia hapo hapo. Diana, mmetaja sana nyote kwamba mmeelekeza matatizo yote yatafikisha msongo wa mawazo kwa huyu mama baada ya kujifungua. Kwa mtu asielewa mnachokizungumzia, tatizo hilo huwa linakuja baada ya muda gani kujifungua, litachukua muda gani kuisha, linamalizwa na nini?
Mambo ya depression huwa sana sana, kwanza kuna tofauti, kuna ile kitu tunaita postpartum baby blues, pale ambapo mama anapojifungua baada ya maybe kama 1 to 2 weeks, kuna hiyo normal kwenda hisia yao kwa chini, kukuwa na hasira, kukuwa na huzuni mwingi, kwa sababu yeye huzuni,
Huzuni ya nini Diana? Na umepata malaika, huzuni ya nini?
kwa sababu kuna mambo ya kibiology ambayo tunasema hormones imepunguka, na hormones ikipunguka, hapo ndipo hisia zinakuwa affected. Na unapata kuwa mama anatatizika kuadjust. Mtoto akapa, mtoto alali, mtoto analia usiku yote, and especially kwa first time mom. Sasa inabidi ana adjust kwa hii new responsibility ya kumchunga mtoto. Sasa kuna ile huzuni ya kawaida ambayo inafanyika kati ya wiki moja hadi wiki wa pili. Ikizidi to 6 weeks, hapo ndio tunaongelea mambo ya postpartum depression. Na postpartum depression hatutasema itaisha baada ya mwaka moja, miaka miwili, ni kitu ambayo lazima ichunguzwe mapema. Ndiposa counselor Gitau anasema mambo ya kufanya counseling, assessment. Unapata mama akiwa mjamzito akienda hospitali, wanaangalia tu mambo ya physical, mtoto akoje, pressure ikoje, but hakuna yule ambaye anakuuliza mama unaendeleaje, mama ukoje, kwa mambo ya kisaikolojia. Sasa ni vizuri kufanya assessment during pregnancy, ndiposa hata akikuja kliniki ya baadaye postpartum anaangaliwa akoje kisaikolojia. Na pale ambapo mambo ya postpartum depression itakuwa imechunguzwa even within 2 years, mtu akiweza kuimanage vizuri in counseling, kwa ushauri, pia kuna medication ambaye anaweza kuangaliwa na psychiatrist for all that. Lakini ni pale ambapo mama anahitaji a very good support system, aweze kushikwa mkono, aweze kusaidiwa kwa kila hali, ndiposa ile pale ambapo anapata tunaita triggers anaweza kumanage vizuri, yani akilemewa.
Diana, kwa hivyo umesema iwapo itashughulikiwa ndio itaisha baada ya miaka miwili, ama sija kupata vizuri pale?
Kweli kweli, ikishughulikiwa kwa mapema, kwa muda hata wa miaka 2 inaweza kuwa ni kitu ambayo inakuwa managed.
Na je, inaweza kuisha yenyewe tu kama haijashughulikiwa? Maana sasa zile homoni zinaisha zenyewe, kwa hivyo inaweza isha yenyewe?
Hapa, without support system haiwezi pungua, depression itakusumbua.
Naam. Umezungumza kwamba huwa inaanza pale wiki moja hadi wiki mbili. Kwa kisa cha huyu mama Night, mshukiwa, mtoto amezidi mwaka mmoja, hapa tusemeje Diana?
Mtoto amezidi mwaka moja, hapa ni kesi ambayo tunaweza kuexplore the family na the environmental factors. Na pia I am more concerned na background yake, kwa sababu mambo ya postpartum depression inatokana pia na other mental health conditions, vitu kama bipolar, vitu kama schizophrenia ambayo maybe it hasn't been discovered, na hapa amekuwa exposed to a particular stressful situation, ndiposa ameweza ku react in that particular manner. So kuna uwezekano kuwa kuna other underlying mental health conditions ambayo amekuwa nayo kwa muda mrefu, na hapa ndipo amekuwa triggered, kwa very stressful situation, ndiposa akaweza kufanya mambo kama hayo.
Daktari Susan, nikulete hapa. Mama anakabiliwa na kesi huyu kama mshukiwa wa tendo la mauaji, tukizingatia kwamba nyie kama madaktari, nyie kama wanasaikolojia mmetaja kwamba huenda likawa ni tatizo la kiakili, msongo wa mawazo, sonono na kadhalika.
Hii kesi ikabiliwe namna gani kwenye mkono wa sheria?
Kwanza nikiongezea Kansla Diana venye amesema, unaweza kuwa na matatizo hayo yote ambayo ameyataja ya kimawazo ama ya afya ya akili, lakini pia tunaweza ongezea, unaona kuna wale watu huwa tunawaita huyu ni criminal, huyu amekiuka sheria na yeye hupenda kukiuka sheria. Na ndio nimefurahia anaposema tuangalie historia ya huyu mama, maanake kuna wale watu tunaita psychopaths. Huyo alipozaliwa kulikuwa na upungufu fulani wa hizo hormones katika ubongo wake, na ndio unaona huyu mtu anaweza ua, anaweza nyonga, anaweza fanya tu kiunyama na asihisi kama kuna jambo baya amefanya. Lakini kuna yule pia anajengwa na jamii mwenye tunaita sociopath. Anaweza kuwa katika malezi yake alikuwa na chapo kiunyama, alikuwa anaumia kama mtoto, alikuwa amepatwa na mambo mengi ambayo yeye aliyaona si halali kwake, na kwa hivyo akawa ako na ile bitterness, ako na uchungu nzima katika society, hapendi watu, na wakati watu wanaumia ndio anafurahia sana. Tukiongezea yale yote Diana amesema, tufika katika makotini, hapo ndo nasema nataka Lofty uangalie, sisi tunahitajika katika kila pengo, tunahitajika makanisani, tunahitajika makotini, tunahitajika katika mahospitali, tunahitajika hata kwenye kwa wanahabari. Maanake ubongo ukishachafuka kwa yale yote ambayo mtu amepitia ama kukue katika ukoo wetu kuna upungufu wa afya ya kiakili, ni lazima usaidiwe na mshauri nasaha, hata wale tunasema mentally retarded, kwa sababu pia wao wanakuanga na changamoto zao fulani, ndio wanakaa saa zingine hawana hata hisia za utu. Kwa hivyo mi ninaomba hata pale kotini, kabla huyu mama ahukumiwe, na mara nyingi kotini huwa wanajaribu by the way, lakini saa hii naonelea kwamba tusipofanya jambo, maanake corona pandemic imetuacha pahali pabaya sana. Kila wafanyakazi uendapo unasikia wanalia. Mama kama huyu nimekuambia, tuanze kutafuta na muendelee na Lofty kutafuta historia yake, na muanze kutafuta ni nini ambayo ilimfanya huyu mama afike hapa kukata mtoto wake shingo kama mbuzi. Kuna mambo ambayo yanatendeka nchi hii ya Kenya na viongozi wetu na wahisi sana, hata kama kuna mambo mengine tunaona ni muhimu, tuangalie afya ya kiakili katika nchi ya Kenya. Tutachekelewa jameni, hatujui kujiangalia kama nchi ya Afrika, kama bara ya Afrika. Tujiangalie na tuangalie, kuna mambo mengi yamebadilika katika Afrika ambayo yanataka sisi pia tuweze kusaidiwa, tusapotiwe, tuweze kutoka hii stage, hii hatua, tufike hiyo stage nyingine. Tukiendelea hivi Lofty, mimi sioni tunaendelea tukisema kuna maendeleo ya kila namna.
Naam.
Ninaangalia huyo mama na ninaomba pale, unaona wakati kuna visa kama hivi utaona tu yes anapewa psychiatrist. Psychiatrist lazima aangalie ile hali tunasema assessment ya afya ya akili.
Naam.
Lakini mshauri nasaha, ukikaa hata kama nina huyo criminal, ukikaa na yeye kuna utu, kuna ile compassion, kuna ile huruma, unapata huyu mtu anapata kukutrust na akikuamini, tunaweza hata pata maneno ambayo hawa watu hata wakitafuta hawapatani, kwa sababu binadamu ni binadamu, atritiwe na atunzwe kama binadamu.
Aha. Aha. Safi. Daktari, nitakuwa narudi kwako, lakini Diana, hebu tuangalie sijui hichi kipindi katika historia na rekodi zenu, data zenu katika Stella Mum, shirika lenu, vinakuja kiasi gani? Manake huu wakati wa corona pia visa vimeongezeka sana vya kina mama kulalamika, lakini hilo swali nitakataka ulijibu tukirudi na kuchambua zaidi kuangalia iwapo haya matatizo yamezidi hiki kipindi ama namna gani. Ila kwa sasa niruhusu mtazamaji nipumzike kidogo, usiende mbali, narejea na mdahalo zaidi na taarifa hapa kwenye Leo Mashinani.